Ndugu mtazamaji wa PDK Generation, karibu tena katika makala yetu kwa siku ya leo. Kama tulivyosema kwenye makala iliyopita, siku ya leo tunakwenda kuangalia mambo ambayo mtu anaweza kufanya ili kuongeza uwezekano wa kupata watoto mapacha. Sasa kwa kuanza makala hii tutaanza kuangalia jinsi ambavyo mapacha wanatungwa, mimba ya mapacha inatungwa. Kwanza mapacha wako wa aina mbili na sehemu nyingine ni inaweza ikaenda mpaka aina tatu, lakini kwa madhumuni ya makala hii tutaangalia hizi aina mbili kuu ambazo ni fraternal pamoja na identical. Hawa fraternal ni mapacha wasiofanana na hawa identical ni mapacha ambao wanafanana. Kinachotokea kwa hawa mapacha ambao hawafanani, hawa fraternal au dizygotic kwa lugha ya Kiingereza, ni kwamba mama anazalisha mayai mawili na yote yanatoka kwa pamoja, halafu yote mawili yanarutubishwa, lakini yanarutubishwa kila moja kivyake, na haya mayai mawili yanakwenda kuwa na placenta mbili tofauti yanavyotungwa kwenye tumbo la uzazi la mama. Hivyo ndivyo mapacha wasiofanana wanatokea. Kwamba cha muhimu hapo kunoti tu ni kwamba mayai yao yanakuwa ni mayai mawili tofauti. Lakini kwa mapacha wanaofanana au kwa lugha ya Kiingereza identical au monozygotic, ni kwamba yai moja linarutubishwa na mbegu ya kiume, halafu baada ya kurutubishwa kuna mechanism fulani zinatokea, alafu yai hilo moja ambalo limerutubishwa linakwenda kugawanyika. Linaweza likagawanyika mara moja au mara mbili. Mara moja kwa maana ya kutoa watoto wawili, mara mbili kwa maana ya kutoa watoto wanne na kuendelea. Kwa hiyo ikitokea hivyo, hawa watoto watakaotokea watakuwa wanafanana kwa sababu wametoka kwenye yai moja la mama. Yai moja ndio limerutubishwa halafu likagawanyika na kuzalisha mayai mengine mawili, na hawa mapacha wanaofanana wanakuwa kwenye placenta moja kwenye tumbo la uzazi la mama yao. Baada ya huo utangulizi, kabla hatujaendelea, ningekuomba sana ndugu mtazamaji na msikilizaji wa PDK Generation upate kusubscribe kwenye channel hii ili uweze kuendelea kupata masomo haya. Na namna ya kusubscribe, una click tu kisehemu hicho ambacho unaona kimeandikwa subscribe kwa chini hapo, na kuomba ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata makala hizi pindi tunapoziweka. Sasa moja ya vitu ambavyo vinasababisha mtu kuongeza uwezekano wa kupata mapacha ni pamoja na umri, na hapa tunazungumzia umri mkubwa, kwamba especially kwa mama akiwa na zaidi ya miaka 30. Sayansi imeonyesha kwamba katika umri huu kiasi cha homoni zinazohusika na utengenezwaji wa mayai kinachozalishwa huwa kinaongezeka. Kwa maana ya kuanzia estrogen inakuwa iko juu mtu akiwa na umri huu wa miaka zaidi ya 30, 30, 35 na kuendelea. Kwa hivyo kama homoni hizi mama kuzalisha mayai
Mawili ambayo yatakwenda kupelekea mapacha. Vile vile homoni ya FSH ambayo ni follicle stimulating hormone, hii ni ile ambayo tuliona inasababisha ovulation katika makala zilizopita, huzalishwa pia kwa wingi, hivyo kuweza kupelekea mayai mawili au zaidi kutoka ndani ya mwezi mmoja. Na kikawaida tunasema katika hali ya kawaida yai linatoka mmoja tu kila mwezi, kila mzunguko wa mwanamke, lakini hizi hormones zinavyokuwa juu huweza kupelekea mayai kuzalishwa mengi, kwa maana ya zaidi ya moja ndani ya mzunguko mmoja. Kitu kingine ni historia ya familia, kwamba katika familia kama kuna historia ya mapacha, basi inaongeza uwezekano wa kupata mapacha. Na huu uwezekano huongezeka zaidi pale ambapo mhusika akiwa ni miongoni mwa mapacha hao. Kwa mfano kama
Na hapa inayozungumziwa sana ni mapacha ambao hawafanani. Kwa hiyo kama mtu anayekwenda kupata ujauzito ni miongoni mwa mapacha ambao hawafanani, au tumesema fraternal twins, ni rahisi zaidi kwake kupata mapacha. Hii kwa uwezo wetu binadamu hatuna uwezo wa kuibadilisha kwa sababu ni historia. Ni historia tu kwamba umetoka kwenye familia yenye mapacha, basi na wewe uwezekano wako wa kupata mapacha ni mkubwa. Kwa hiyo tunasema upande wa mama akiwa na mapacha wasiofanana kama nilivyokwisha kusema, inamaanisha ana uwezekano mkubwa wa kuwa anatoa mayai mawili, hivyo kuwa na uwezekano mkubwa zaidi wa yeye pia kupata mapacha. Vile vile tuna ishu ya vyakula ambapo kuna vyakula kadhaa vimeonyesha kuongeza uwezekano wa kupata mapacha, na miongoni mwa hivyo ni matumizi ya maziwa ya ng'ombe na mazao yake kama yogurt na vitu vya namna hiyo. Hivi vimeonekana kuongeza uwezekano wa kupata mapacha. Vile vile ulaji wa vyakula vitokanavyo na nafaka isiyokobolewa, pia kama vile brown bread, mkate wa brown ule wanaita ambao haujakobolewa kimsingi, pamoja na vitu kama ugali wa dona, vimeonyesha kusaidia katika kuongeza uwezekano wa kupata mapacha. Hizi kwa ujumla ni fibers au kwa lugha ya wenzetu pia ni carbohydrate, lakini sio carbohydrate simple, hapana. Ni carbohydrate pia zina makundi yake, vyakula vya wanga vina makundi yake. Kwa hiyo ni ile wanga ambayo ni complex au wanaita complex carbohydrates, ambazo hizi huchukua muda kidogo kumeng'enywa, hivyo kiasi cha glucose ama sukari kitakachotolewa kwenye damu hutolewa kidogo kidogo, sio kiasi kingi kwa wakati mmoja. Tofauti na carbohydrate ambazo ni simple kama zinazotoka kwenye vyakula kama chips au chakula ambacho kimetokana na mahindi yaliyokobolewa, ugali wa sembe kwa maneno mengine. Hizi sukari yake hutolewa kwa kiasi kikubwa na kwa haraka ndani ya muda mfupi na kuingia kwenye mzunguko wa mwili, na hii husababisha kichocheo kinachoitwa insulin kutolewa kwa kiasi kikubwa, na tafiti zinaonyesha kiasi kikubwa cha insulin kinakwenda kuzuia uwezekano sio tu wa kupata mapacha, pia wa kupata mimba. Kwa hiyo tunashauri vyakula viliwe ambavyo havijakobolewa, vinakuwa na fiber, na hivi ni vyakula ambavyo vinakuwa na vya wanga ambavyo wanga wake ni ile complex carbohydrate tunaita kwa lugha ya Kiingereza. Vile vile viazi vikuu ama yams pia vimeonekana kuwa na moja ya kemikali zinazosaidia katika utengenezwaji wa homoni za estrogen pamoja na progesterone, ambazo zote hizi zinahusika na masuala ya kutengeneza mayai ya mwanamke na vile vile kusaidia katika kutunga mimba kwenye tumbo la uzazi wa mwanamke. Na tafiti zimefanyika nyingi, hasa maeneo ya Afrika ya Magharibi, kwa nchi kama Benin, Nigeria na kadhalika. Kuna tafiti zimefanyika hasa kwa makabila ya Yoruba ambako wanapatikana nchi za West Africa ama Afrika ya Magharibi, ambako ndiko kunakoonekana kuna kiasi kikubwa cha mapacha wanaopatikana katika nchi hizo. Sasa baada ya kuangalia vitu ambavyo wanakula, vyakula vikuu vya watu wale ni yams, kwa maana ya viazi vikuu. Viazi vikuu, na ni nchi kama nilivyozitaja, lakini mpaka Tanzania huwa imo, ni belti nzima kuanzia tuseme kama Sub-Saharan hivi, kuanzia Nigeria West huko unashuka unakuja maeneo ya Zaire ama kwa sasa DRC, Democratic Republic of Congo, ukija mpaka Cameroon, alafu ukaja Tanzania, Uganda, eneo hilo lote inaonekana kuwa na mapacha wengi ukilinganisha na maeneo mengine duniani. Na sehemu ambako mapacha ni wengi zaidi ni katika nchi ya Benin, ambako imeonekana chakula chao kikuu ni viazi vikuu au yams. Sasa hizi yams ziko species au aina tofauti tofauti sana, ziko aina nyingi za hizi viazi vikuu, au kwa wenzetu ambao wanafanya masomo ya pharmacognosy, au tunasema elimu ya miti dawa, miti ambayo inakuwa na dawa, wanaita ni species za Dioscorea species. Ziko nyingi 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 nyingi. Kwa hiyo hapa nitajaribu kukuwekea moja ya viazi hivi ambavyo vinapatikana Tanzania, kwa sababu watu wengi kidogo wanachanganya hivi viazi vikuu. Viazi hivi vikuu kwanza ni tubers, vinaota kwenda chini, yani unachimba chini, lakini majani yake yanakuwa kama unavyoona kwenye picha hapa. Na hii picha imepigwa na mimi mwenyewe hapa hapa Tanzania. Kwa hivyo muonekano wa hii spishi, hii ni moja tu ya spishi, na hii kamba zake zina miiba miiba fulani kama unavyoona. Lakini kuna spishi nyingine ni kundi hilo hilo la Dioscorea, lakini kamba zake hazina miiba, lakini na appearance ya hicho au muonekano wa hicho kiazi pia huwa ni tofauti kidogo, lakini zote zinakuwa na hizo content ambazo zinasaidia kwenye hizo homoni. Kwa hivyo haya ni makamba ya hicho kiazi, alafu huwa vinachimbwa chini kama unavyoona hapa. Ni spishi moja wapo ya Dioscorea. Hapa ni kwenye shina lake, yale makamba yako kwa juu ya mti, yanatambaa kwenye juu ya mti. Halafu viazi vyenyewe huwa vinachimbwa. Hii picha imepigwa viazi vikiwa vimechimbwa kwa chini. Halafu muonekano wa viazi vyenyewe baada ya kuchimbwa ni huu hapa. Hivi ni viazi vikuu vinavyopatikana Tanzania. Viazi vya West Africa pia unaweza kukuta ni Dioscorea species hiyo hiyo, lakini shape yake kidogo inakuwa tofauti. Vyenyewe ni virefu kwenda chini. Na hapa hapa Tanzania pia kuna species nyingine. Kuna majina ya Kilugha wanaolima haya wanajua, lakini kuna species ambayo inakuwa na miiba kama hivi, alafu kuna nyingine haina miiba, lakini viazi vyake pia huwa ni vikubwa zaidi kuliko hivi. Hivyo ndo viazi vikuu, na unaweza ukapika, unaweza ukachoma, unaweza ukafanya kwa namna yoyote. Na hapa nimekuwekea pia vikishachomwa, hivi ni ambavyo vimechomwa, vikichomwa vinaonekana namna hii. Okay, nimeamua kuweka hizi picha kwa sababu issue ya viazi kidogo, viazi vikuu watu wanachanganya. Kwa hiyo viazi vikuu ndo hivyo hapo, na spishi ziko nyingi tofauti tofauti, na ulaji wake husaidia kuongeza uwezekano wa mtu kupata mapacha, sio mapacha tu, hata kupata mimba ya ambao sio mapacha pia. Alafu issue nyingine tuna issue ya matumizi ya dawa. Sasa kuna dawa kadha wa kadha ambazo zimeonekana kusababisha watu kupata ujauzito wa watoto mapacha. Ya kwanza ni dawa za uzazi wa mpango. Kwa wale ambao wanakuwa wanatumia dawa za uzazi wa mpango, mara nyingi mzunguko wao huwa unakuwa umevurugika, naweza kusema kwa kiasi fulani. Wanapokuwa wanataka kuanza sasa kupata mtoto, mwili unavyorudi kwenye hali ya kawaida, mwili wenyewe unachukua muda kidogo kurudi kwenye hali ya kawaida ambayo ni ya kuzalisha yai moja moja kila mzunguko au kila mwezi. Sasa wakati huu huwa kuna uwezekano wa mayai yakatoka mawili kwa sababu mwili unakuwa bado haujarudi kwenye hali yake ya kawaida. Kwa hiyo na hii inaongeza uwezekano wa kupata mapacha. Lakini pia kuna dawa za kusisimua homoni za uzazi au kwa Kiingereza wanaziita fertility treatments. Hizi dawa pia husaidia sehemu mbalimbali kama kusaidia mayai kutoka na kadhalika. Na ukishafanya mayai yatoke mengi, maanake kuna uwezekano wa kutoka mawili matatu na mtu akapata mapacha. Hapa labda niweke tu angalizo ni kwamba hizi dawa za kuongeza fertility ni muhimu kuwa nazo makini sana na kuhakikisha unaonana na daktari wako kabla ya kuzitumia. Ni prescription medicines, sio dawa za kuchukua bila kuwa na cheti cha daktari. Kwa unatakiwa uonane na daktari akupime ndo aone kama kuna haja ya wewe kutumia hizi dawa, na baada ya hapo utaonana na wataalamu wengine wakiwemo wafamasia, watakushauri kuhusu namna nzuri ya kuzitumia pale ambapo una cheti cha daktari. Na nimesisitiza hili kwa sababu tafiti zimefanyika na imeonekana kwamba hizi dawa zinazoongeza uwezekano wa kupata watoto ama kupata mapacha ziko zinahusiana, yani ziko associated na magonjwa mbalimbali ikiwemo coronary artery disease CAD, ambao ni ugonjwa wa moyo huu, pamoja na cancer, ovarian cancer. Ziko matumizi ya hizi dawa yamekuwa associated na magonjwa mengine ambayo yanakuja kutokea baada ya miaka kadhaa mbele, miaka 10, miaka kwa hiyo ni vyema sana kuonana na wataalamu wa afya kabla ya kutumia hizi dawa. Lakini vile vile tuna folic acid ambayo imekuwa ikitumika kwa muda. Hii licha ya kusaidia mapacha pia husaidia tu katika utengenezaji wa mtoto ambaye hana matatizo kama vile gongowazi wanaita, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hizi folic acid pia husaidia sana kwenye kuongeza uwezekano wa kupata mapacha, hasa ikitumika kwa pamoja na ferrous sulfate au fumarate, zinasaidia kwenye kuongeza uwezekano wa kupata ujauzito, lakini pia kupata ujauzito wa mtoto ambaye atakuwa hana changamoto mbalimbali. Kitu kingine ni urefu pamoja na uzito. Imeonekana kwamba watu wenye urefu wa zaidi ya sentimita 165 wana uwezekano mkubwa zaidi wa kupata ujauzito, na wenye BMI kwa maana ya body mass index, ambayo hii hupimwa kwa kuangalia urefu na uzito wa mtu, inavyozidi 30 basi wana uwezekano mkubwa wa kupata mapacha. Lakini hii BMI kwa kawaida ya kawaida inatakiwa icheze kuanzia 18 mpaka kwenye 25, hapo ndo ya kawaida. Sasa inavyozidi kufika 30, tunasema sawa, unaongeza uwezekano wa mayai kutoka mawili mawili pamoja na homoni za kike kuongezeka, lakini pia unasababisha matatizo mengine, kwa sababu kuna mahala tumesema kwamba unavyokuwa na uzito unaopitiliza, manake mara nyingi huwa kiasi cha sukari kwenye mwili kinakuwa kiko juu na insulin inakuwa iko juu, na ikisha kuwa juu unaweza hata usipate hiyo mimba. Kwa hiyo unaweza ukawa unatengeneza mayai mawili lakini mimba ikawa unapata, au vile vile tafiti zinaonyesha unaweza ukapata, lakini ukiwa na uzito mkubwa mara nyingi mimba inaweza ikawa inatoka, inaweza ikawa zinatokea zile spontaneous abortion tunaita. Inaweza ikawa mimba zikawa zinaharibika miezi miwili mitatu, mimba inatoka kwa sababu ya huo uzito uliopitiliza. Kwa hiyo hili ni la kuwa nalo makini pia. Alafu tunasema kuna ile asili au pia idadi ya mimba ambazo mwanamke amewahi kupata pia huwa inachangia kwenye uwezekano wa kupata mapacha. Na tunasema watu waliobeba mimba mara nyingi zaidi wana uwezekano mkubwa zaidi wa kupata mapacha, kwa maana ya kuanzia mtoto wa pili, wa tatu. Mara nyingi watu ambao wanapata mapacha unakuta ni nadra sana kuwa mimba ya kwanza, lakini zinavyozidi kusogea huwa uwezekano wa kupata mapacha unaongezeka. Tafiti pia zimeonyesha kwamba watu weusi kwa maana ya asili sasa, watu weusi ni rahisi zaidi kupata mapacha kuliko watu weupe. Na vile vile imeonekana watu wa bara la Asia ndio wenye uwezekano mdogo zaidi wa kupata mapacha. Kama nilivyosema mwanzo pia kwa hii ni moja ya sababu kwamba Afrika na baadhi ya visiwa vya Caribbean inaonekana ndo kwenye mapacha wengi zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote ile duniani. Na sehemu yenye uwezekano mdogo wa kupata mapacha ni Asia, watu wenye asili ya bara Hindi. Lakini vile vile jambo jingine ni kunyonyesha, na tafiti zimeonyesha wanaopata mimba wakiwa bado wananyonyesha wana uwezekano mkubwa zaidi wa kupata mapacha. Na hapa tutaongea kitu fulani kwa sababu pia kunyonyesha hasa ile miezi 6 ya kwanza, kama mtoto ananyonya tu bila kutumia chakula kingine chochote, huwa ina suppress au inapunguza uwezekano wa kupata mimba kwa ile miezi 6 ya mwanzo. Wakati ule baada ya mama kujifungua, ile miezi 6 ya mwanzo, wakati mtoto akiendelea kunyonya na kama ananyonya maziwa peke yake hatumii kingine chochote, basi uwezekano wa mama kupata mimba ni mdogo mdogo sana. Lakini baada ya hapo kuanzia mwezi wa 7 na kuendelea mbele, tunasema imeonekana hii homoni inayoitwa prolactin iko associated, yani inahusiana na mama ambaye ananyonyesha kuweza kupata mimba ya mapacha. Kwa hiyo hata kama mtoto ameshafikisha ile miaka 2 ambayo inakuwa recommended au inashauriwa na wataalam, kama unataka kuongeza chances zako, uwezekano wako wa kupata mapacha, basi ni vyema ukaendelea kunyonyesha huku ukitafuta ujauzito mwingine. Kwa hivyo imeonekana hiyo inaongeza ule uwezekano wa kupata mapacha. Asante sana kwa kusikiliza, na nizidi kukuomba tafadhali subscribe kwenye channel hii kama bado hujafanya hivyo, na hii itakusaidia uweze kupata makala hizi moja kwa moja pale ambapo tunaziweka katika channel hii. Kwa hiyo tafadhali sana, ukiangalia chini kuna kijisehemu chekundu hapo kimeandikwa subscribe. Kama una simu yako, unatumia simu yako, bonyeza hapo, alafu bonyeza na alama kengele. Kama unatumia kompyuta, unaweza ukasogeza kasa yako pale na ukabonyeza hiyo sehemu iliyoandikwa subscribe, alafu ukabonyeza na alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pindi ambapo tunaweka hizi makala. Na katika makala yetu ijayo tutaongelea suala la nguvu za kiume kiujumla. Tutaongelea suala la nguvu za kiume. Kwa hivyo subscribe ili uweze kupata makala hii pindi tutakapoiweka katika kipindi kitakachofuata. Na namna ya kusubscribe, unaingia kwenye kompyuta yako hapo, au kama unatumia simu vile vile, utaona kuna kitufe chekundu hapo chini, unakibonyeza, basi tayari kimeandikwa subscribe, unakibonyeza na unakuwa tayari umesubscribe kwenye channel yetu hii. Asante sana kwa kusikiliza.